Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina naitwa Hamis Juma Tembo, mratibu wa shughuli za matibabu katika hospitali ya SMV kwa maana ya Sunshine Muslim Volunteers. Kama mnavyojua kituo hiki tokea kuanzishwa kwake, moja kati ya shughuli zake kubwa ni kujitolea kwa jamii, na hilo lilikuwa ni moja kati ya malengo makubwa yaliyowekwa katika mikakati ya kuihudumia jamii. Tunakumbuka madaktari hawa ama kundi hili la madaktari kupitia SMV ni kundi ambalo limesomeshwa na wengine wamejisomesha wenyewe, lakini sasa na lenyewe huwa linachukua nafasi ya kuweza kutoa sadaka kwa jamii. Hivyo uwepo wa shughuli hii ya tohara ama huduma hii ya tohara ya bure kwa watoto wa kiume wasiojiweza pamoja na mayatima ni moja kati ya shughuli maalum zinazofanywa kila mwaka na taasisi hii. Hivyo kama mratibu, nachukua nafasi hii kuwaalika Watanzania na wasiokuwa Watanzania kutukimbilia kwa namna yoyote ile, kuleta vijana, kuleta watoto mayatima wasiojiweza kwa ajili ya kuja kupata huduma ambayo ni bure kabisa. Hivyo vile vile tunawataka pia wadau mbalimbali ambao wana sadaka zao, wana zaka zao, watukimbilie kwa ajili ya kutuletea vifaa tiba. Sisi hapa tunahitaji vifaa tiba ili kukamilisha zoezi hili la utoaji wa huduma hii bure kabisa. Hivyo tunawaomba popote pale Watanzania mlipo, tukimbilieni ili na sisi tuikimbilie jamii. Kumbuka unapotoa wewe kutuwezesha sisi madaktari ama kuwawezesha madaktari kufanya shughuli hii, basi na wewe sadaka yako inakuwa inafika sehemu husika. Na tumekuwa tukipata maswali mbalimbali kwamba je, shughuli hizi tunazifanya Dar es Salaam peke yake? Jibu ni hapana. Shughuli hizi tokea kuasisiwa kwa SMV zimekuwa zikifanyika katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo wale wote ambao wanatutazama nje ya Tanzania tuko tayari kushirikiana nao kwa namna ambayo itafaa. Na kumbuka shughuli hizi pia huwa tunazifanya chini ya taratibu maalum kabisa za Wizara ya Afya pamoja na kushirikiana na serikali kwa ujumla. Hivyo tunawaomba wadau mbalimbali mtukimbilie, mje mtuulize, mje mjue tunafanyaje ili tuweze kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania. Tuko tayari kwenda mkoa wowote popote pale Tanzania tukishirikiana vizuri, ikiwa tu mahitaji yamehitajika, yamekamilika, basi tuko tayari kutoa huduma hii ya utoaji wa huduma ya tohara ama kutahiri watoto wa kiume. Na sio huduma hizi tu, na huwa tunafanya kambi mbalimbali za kutibu maradhi mbalimbali ambayo Dr. Mwimbi atakuja kuyazungumzia hapa punde. Hivyo kifupi tunawakaribisha ili tushirikiane kuihudumia jamii yetu ya Watanzania. Kwa mwaka huu 2021 hii ndiyo huduma ambayo tumeanza nayo. Kwa hiyo tunatarajia huduma hii itakuwepo kila wikiendi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya mawasiliano na sisi ili tujue sasa ni lini tutakupangia ratiba ya kuja na unahitaji ujiandae kwa namna gani. Hivyo huduma hii ni endelevu ndani ya mwaka huu 2021 na kuendelea. Sio huduma hii peke yake, na huduma hizo zingine za utoaji wa matibabu ya bure kwenye jamii yetu zitakuwa ni endelevu rasmi. Tunawakaribisha sana. Huwa tunaandaa kempu mbalimbali na huwa tunatoa taarifa kwa jamii kwamba safari hii labda pengine tumeandaa kempu ya kufanya uchunguzi wa maradhi ya kansa kwa akina mama, na huwa hizi huwa tunazitangaza. Labda pengine huwa tunatoka tunakwenda vijijini kwa ajili ya kempu maalum kuangalia labda maradhi ya malaria na maradhi mengine mbalimbali kutokana na eneo husika tutakapoona kwamba linahitaji huduma ya maradhi hayo ambayo yamefanyiwa uchunguzi kwanza, kwa sababu huwa hatuendi tu sehemu tukijisikia. Hapana, huwa tunafanya utaratibu wa kwenda kufanya research kwamba eneo lile ni maradhi gani yanayosumbua, na tunafanya utaratibu wa kuwaita madaktari na kukaa nao na kuweza kufanya michakato ya kufika kwenye eneo hili lile na kuweza kutoa hayo matibabu. Kwa hiyo huduma hizi zipo na zitakuwa ni zenye kuendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aisha Ali Rashid. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufanya zoezi hili la mtoto suna. Pia nashukuru madaktari kwa zoezi hili. Mtoto anaitwa Ali Mikdadi Abdalla, na wazazi wengine pia nashauri alokuwa hana uwezo aje amfanyie mtoto wake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du.
Awali ya yote tunabudi kumshukuru Allah kwa kutufanikishia jambo letu hili, jambo adhimu la kuwapasuna vijana wetu. Taasisi ya SMV ambayo inajishughulisha na masala haya ya kuwapa tohara watoto, wanawasaidia watoto ambao wasiojiweza, mayatima pamoja na walemavu. Na haya si kwa pesa, bali wamejitolea kwa moyo mmoja. Lakini wao kama wao wanahitaji company, wanahitaji nguvu ili wawezeshwe. Tunawataka wadhamini kwamba wawasaidie hawa ili waweze kuendeleza hili jambo miaka mingine inayokuja. Lakini pia tutangulize shukurani kwa hospitali hii ya SMV kwa kulifanya jambo hili. Tunamwombea dua kwa Allah kwamba Allah awawezeshe ili wazidi kuliendeleza jambo hili, na wadhamini walipokee ili na wao wawape tafu hawa ili waweze kuliendeleza jambo hili. Kwa majina naitwa Mikdad Abdallah, ni mzazi wa watoto Ali Mikdad Abdallah na Ahmad Mikdad Abdallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Dr. Mwimbe Juma, ni katibu mtendaji wa taasisi hii ya Sunshine Muslim Volunteer, kwa kifupi SMV, ambapo miongoni mwa vitu tulivyonavyo ni uwepo wa kituo chetu hiki cha afya cha SMV Health Center kilichopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Na leo kama ambavyo tulivyokuwa tukitangaza, ni siku ambayo tumeiweka rasmi kwa ajili ya kufungua zoezi letu la ufanyaji tohara kwa watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu au wanaotoka katika familia ambazo ni maskini. Na alhamdulillah tumekwisha anza mpaka hivi sasa tumeshafanya watoto wanne na wote wameenda vizuri. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwa kifupi niseme kwamba SMV imekuwa ikifanya mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo, kama mtarejea nyuma kidogo, mwaka jana mwezi Oktoba, Novemba, no, mwezi Septemba, Oktoba, Novemba ni miezi ambayo tulikuwa na program mbili. Moja program tuliyofanya ilikuwa ni ya kwenda vijijini, hasa katika vijiji vya wilaya ya Mkuranga. Tumetembelea vijiji takriban 10 kuweza kuona watu wenye matatizo mbalimbali. Tumeona watu wenye maradhi mbalimbali. Miongoni mwa maradhi ambayo tuliyaona ilikuwa ni kisukari, shinikizo la damu, watu wenye ngiri maji, wenye hernia, wenye mavumbi ya kina mama, wenye malaria, wenye matatizo ya mfumo wa kupumua na matatizo mengi sana ambayo walikuwa nayo. Na ni program ambayo ilitembelea vijiji takriban 10 na tuliona takriban ya watu zaidi ya 2000 kwa vijiji vyote tulivyovitembelea. Yani wote hao tuliwachukua. Lakini baada ya hapo kilichofuata ilikuwa ni mwezi wa Novemba ambapo tulikuwa tuna program maalum ya kufanya upasuaji kwa watu wote wenye matatizo. Tulifanya upasuaji kwa kina mama walikuwa na mauvimbe, tulitoa vizazi vya kina mama, tulitoa mauvimbe ya kina mama, lakini tulifanya kina baba ambao walikuwa na hernia, kwa kina baba ambao walikuwa na hydrocele, wote hao tulifanyia upasuaji. Na upasuaji wetu huu ulikuwa ni bure kabisa. Na watu ambao tulifanyia upasuaji kwa mwezi ule wa Novemba walikuwa takriban ya watu 100. Wote hao walifanyia upasuaji ilikuwa ni bure. Lakini haikuishia hapo, tulikuwa tumeweka program kwamba baada ya hapo tutakuwa na program hii ya kufanya circumcision ambayo imepita, badala ya kufanya mwezi wa 12 sasa tumekuja kuifanya mwezi huu wa pili. Ndio leo tumekuja kufanya program maalum kwa ajili ya kuhudumia watoto ambao walikuwa bado hawajatahiriwa waweze kutahiriwa, ambao hasa ni watoto ambao ni mayatima na wale ambao ni maskini. Sasa katika programu hii tumeweka target ya kuwafanyia watoto 200, na katika hao watoto 200 tutakuwa tukiwafanyia kila weekend ya mwezi huu wa pili. Na kwa sababu ni watoto 200 tumeweka target ya kwamba kwa kila siku ya weekend, kwa maana Jumamosi na Jumapili katika mwezi huu wa pili, tutakuwa tukifanya watoto kati ya 10 mpaka 20. Kwa hivyo ndio itakavyokuwa. Na kwa nini tunafanya? Ni kwa sababu kwanza tunatimiza wajibu wetu katika jamii yetu ya kusaidia wale watu wasiojiweza, ikiwa ni moja ya malengo makubwa sana ya kuanzisha kwa SMV. Lakini pia tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba ufanyaji wa tohara, yani au circumcision, umekuwa ukichangia sana kupunguza idadi au maambukizi ya maradhi ya ukimwi. Kwa hiyo mpaka leo hii tunavyozungumza, kuna program za watu ambao za mashirika mbalimbali ya kimataifa hasa ya afya ambayo yanakuwa yakitoa huduma hizi za tohara kwa watu wazima. Yaani kwa watu wazima, kwa maana kwamba hawa ni watu ambao walipokuwa watoto wadogo hawakufanyiwa tohara. Kwa sasa hivi kuna program za watu wazima. Sasa sisi kabla ya kuwafikisha watu wakawa kufika katika umri huo wa watu wazima, tunataka wafanyiwe tohara wakiwa wadogo, ili watakapokuwa wamekuwa wawe katika mazingira ambayo ni salama zaidi na siweze kupata maambukizi haya ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sababu, lakini sisi kama Waislamu pia tumeshikwa na ghira na ni moja ya sunna kubwa sana ya mtoto anapokuwa amezaliwa wa kiume kuwa amefanyiwa tohara. Sasa inapokuwa mtoto ameenda akafika hadi utu uzima ameshindwa kwenda kufanyiwa tohara kwa sababu tu ya umaskini wake, sisi tunahisi kwamba si sahihi. Ndio maana tukaamua kujitosa mbele kuja kuwasaidia watoto ambao ni yatima na wale ambao wasiojiweza. Kwa hiyo hizi ndio dhamira kubwa na ndio msukumo mkubwa ambao umetupelekea sisi leo hii kuja kuanzisha hii program ya kuwatahiri watoto wadogo ambao ni mayatima na wale ambao wasiojiweza. Kwa zoezi hili huwa tunatoa bure, na kuna mazoezi mengi kama ambavyo nimezungumza awali, mazoezi mengi huwa tunafanya bure, na hii si mara ya kwanza kufanya kwa watoto yatima. Tumekwisha wahi kufanya huduma hizi za watoto yatima kwa kuwafuata katika vituo vya watoto yatima na kwenda kuwatibia katika vile vituo. Tumekwisha fanya program kama hii miaka miwili iliyopita tulipokuwa katika kituo chetu cha SMV mtaa wa Kigoma na Bukoba. Kwa hiyo huwa tunafanya hizi program mara kwa mara kutegemeana na ukubwa wa bajeti yetu, kwa sababu haya mambo huwa pia yanaendana na gharama. Kwa tunapokuwa tumepata mwezeshaji inakuwa kwetu sisi ni rahisi. Kwa hiyo kwa kupitia nafasi hii pia ningewaomba watu waweze kutuchangia, yani kuchangia program kama hizi kwa kuwahudumia watu wengi zaidi ambao wanatuzunguka. Tunafahamu kwamba uhitaji ni mkubwa sana, na sisi hatuwezi kuwamiti watu wote au kuwahudumia watu wote kwa uwezo wetu sisi mdogo. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wa watu tofauti tofauti, waje ofisini kwetu tuzungumze, waone namna gani ambavyo tunaweza tukafanya huduma hizi kwa pamoja insha Allah.